Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana Salum Abubakar Sure Boy Babu Kaju, kiungo wa ulinzi wa Dar es Salaam Young Africans, anafunguka mazito kweli kweli ambayo yamewashangaza watu wengi, lakini kuna kitu ambacho watu wengi hawajajua kwamba kuni wa akiba huwa haungui, si ndio hivyo? Kama tunaelewana vizuri, lakini pia wanasema akiba haiozi. Ila Salum Sure Boy hawa ni wavumilivu wa muda mrefu sana katika kikosi cha Young Africans, afu waaminifu. Ikumbukwe hawa kama wangekuwa ni watu ambao roho zao hazina kaba, tayari wangeshakuwa wamegombana. Ni tofauti na wachezaji wengine. Tukumbuka Feisal Salum Feitoto wakati akiwa na Young Africans alitokeaga tutafaruki kidogo tu, alishayazagaza kwenye mitandao mambo kadha wa kadha, kejeli za hapa na pale, lakini imekuwa tofauti sana kwa Salum Abubakar Sure Boy pamoja na Faridi Musa Maliki. Sijui ni kwa sababu wana dini ndani yake au usela ni mwingi, wanaamini kila kitu ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana, unajua bwana, kila mmoja ana tofauti ya mapokezi ya matukio ambayo yanakuwa yanakuja katika maisha. So Salum Abubakar Sure Boy kuna neno moja tu ambalo amelizungumza ambalo kimsingi ukilitafsiri utagundua kabisa utu umo ndani yao, lakini pia hata busara na heshima bado ipo. So, tukumbuke Faridi Musa alizungumza jana, yes, alizungumza akasema kwamba kuvumilia kunaumiza ila kuna matunda mema. Yaani uvumilivu unaumiza lakini matunda yake ni mazuri zaidi. We huoni kama hii kauli inaonesha ni kwa namna gani watu wako poa sana ndani ya mioyo yao? Watu wanaongea mambo mengi lakini wako poa. Sasa Sure Boy yeye anasema kwamba unaweza ukamsema kipofu ukamsema sana ukijua labda hakusikii, kumbe anakusikia. Tatizo lake sio kuona, tatizo lake sio kusikia, tatizo lake ni kuona. Kwa kipofu anasikia. Ndicho ambacho Salum Abubakar Sure Boy alikizungumza. Kwa maana gani? Kuna watu wanazungumza mambo mengi sana, wanazungumza mengi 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 mengi, na kuna siku alisema kwamba usifukie visima eti kwa sababu maji yanatoka bombani, kwa sababu kuna siku bomba litakata maji, utakumbuka visima. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba namna ambavyo makocha wanawachukulia ni sawa, kwamba wanahitaji pengine makocha wanaona vitu vingine kabisa kutoka kwao, lakini hawa wanaweza wakatumika katika kipindi chochote kile ambacho Young Africans au timu yoyote inahitaji. Kumbuka Young Africans ina majeruhi wengi, Pacome, Aziz Yao. Ni wakati ambao Young Africans ilicheza, kiungo alikuwa ni Mkude, alizima vibaya mno Mkude. Lakini pia tunakumbuka mambo yalikuwaga mengi kweli kweli wakati huo, Mkude alizima. Lakini hawa kina Sure Boy wameshaivusha Yanga sehemu ngumu kweli kweli. Tunakumbuka kabisa kuna mechi moja Aziz Ki anafunga goli pinpoint pass kutoka kwa Sure Boy, ambapo tunakumbuka kabisa ilikuwa ni kule Algeria, Club Africain anakufa dakika 76 Stephane Aziz.